Sisi kwa siku ya leo naona fahari kuzungumzia hifadhi ya taifa ya Gombe, kwamba hifadhi ya taifa ya Gombe ni miongoni mwa hifadhi 16 za taifa Tanzania ambazo ziko kwenye maeneo mbalimbali ya Tanzania. Zungumzia upande wowote kuna hifadhi ya taifa Tanzania. Kwa hiyo hifadhi hii ni moja kati ya hifadhi hizo 16. Na kitu kingine ambacho nafurahia kukisema kwamba hifadhi ya taifa ya Gombe ni miongoni mwa hifadhi za taifa mbili ambazo ziko kwenye mkoa wa Kigoma. Na zote hifadhi mbili, Gombe pamoja na Mahale, ziko kwenye mwambao wa ziwa Tanganyika. Pia nafurahi kusema kwamba hizo hifadhi mbili za taifa Tanzania, Gombe na Mahale, ni hifadhi pekee kwa Tanzania ambazo utaweza kufika ukaweza kumuona mnyama ambaye ni adimu na anapendwa sana kuona na wageni, ambaye ni sokwe mtu. Hifadhi nyingine ambayo unaweza ukampata sokwe mtu lakini sio kwa urahisi sana ni hifadhi ya kisiwa cha Rubondo, yenyewe iko katika ziwa Victoria kule Mwanza. Kwa hiyo kwa hilo tu mimi naona linatosha kwamba tuweke juhudi mbalimbali kutangaza hizi hifadhi zetu ili tupate watalii wengi waweze kuja kututembelea, kwa sababu wamezoea kwenda kuona wanyama wa maeneo mengine ya mbuga, maeneo ya savana, Serengeti na hifadhi nyingine kule. Kwa sababu kule tayari wageni ni wengi, ni vizuri wageni watu wakafahamu kwamba kumbe kuna mahali pengine pa kwenda kuona wanyama tofauti na wanyama ambao wamezoea kuwaona. Kwa hiyo nikisema hivyo, kwa hifadhi ya taifa ya Gombe ni kilomita 16 ukitokea Kigoma uelekeo wa kaskazini, ndio unakuta pale kwenye mpaka ni kilomita 16. Lakini hapa tulipo ni kilomita 24. Ndio kituo cha utalii pamoja na utafiti. Hifadhi hii ningependa kutoa historia kidogo kwamba hapo awali wananchi walikuwa wanaishi huku ndani. Na kwa wale ambao wametembelea tembelea hifadhi watakuwa wanajiuliza kwa nini kuna miembe hapa. Haturuhusu sisi kuwa na mimea ambayo imepandwa na wanadamu ndani ya hifadhi ya taifa Tanzania. Lakini kwetu tuna miembe. Hii ni kutokana na kwamba kabla hifadhi haijatangaza kuwa sehemu iliyohifadhiwa mwaka 42 na kurudi, mwaka 1942 kurudi nyuma, walikuwa wanaishi wana vijiji humu ndani. Sasa baada ya kuona kwamba kuna wanyama adimu sokwe mtu, ilionekana ni vizuri kubadilisha matumizi ya eneo likahifadhiwa ili kumhifadhi huo mnyama adimu sokwe mtu. Kwa hiyo mwaka 43 wananchi walihamishwa, mwaka 42 wananchi walihamishwa, alafu mwaka 43 eneo likatangaza kuwa pori la akiba. Alikwenda kwenye National Park moja kwa moja. Kwa hiyo lilianza kuwa eneo la akiba, lilikuwa chini ya idara ya wanyamapori. Lakini bado watu mbalimbali ambao walibahatika kufika hapa waliona hapana, hiyo hadhi ya kuwa sehemu ya pori la akiba haitoshi kulingana na uadimu wa wale wanyama ambao walikuwepo. Kwa hiyo akasema basi tupandishe hadhi eneo hili iwe ni sehemu ya hifadhi za taifa Tanzania, kwa sababu pori la akiba sheria yao, kama ungekuwa unapanga ungepanga hivi hifadhi za taifa Tanzania, alafu inafuata mapori ya akiba na maeneo mengine ya uhifadhi, kwa sababu sheria ya kwetu ni kali zaidi, ni utalii, ni uhifadhi na kuona. Piga picha uwezavyo, acha nyayo zako uende. Huruhusiwi kuchukua kitu chochote. Lakini unapozungumzia mapori ya akiba kuna kitu kingine wanaruhusu ambapo ni matumizi ya uvunaji, kwa mfano wa wanyama. Kuna maeneo yanatengwa, kwa hiyo wanyama wanaweza wakavuna. Kwa hiyo wakaona hapana, pale ilipo hapana, wakaongeza hadhi iwe hadhi ya juu. Kwa hiyo mwaka 68 palitangaza kuwa hifadhi ya taifa Tanzania. Sasa labda kabla ya hapo kitu gani kilisukuma kwamba hadhi hii ikapandishwa? Kuna Mama Jane Goodall ambaye ni Mwingereza. Alikuwa amekuja huku kwa malengo ya kumwona Dr. Leakey, akafurahiwa sana alivyowaona wanyama sokwe mtu. Akasema wanyama ni adimu na lazima tuwape hadhi fulani ya uhifadhi. Kwa hiyo alishirikiana na idara ya wanyamapori wakati huo, wakaandika maandiko mbalimbali, wakafuata mchakato wa kupandisha hadhi. Kwa hiyo tangu mwaka 60 hiyo miaka mpaka mwaka 68 wakawa wamefanikiwa kupatangaza hapa pakawa hifadhi ya taifa ya Gombe. Lakini hilo lilikwenda sambamba na shughuli za utafiti. Mwanzoni walikuwa wameanzisha mahema hapa, lakini ilipofika mwaka 65 wakaamua kuanzisha kitengo kabisa cha utafiti. Kwa hiyo watu wa utafiti pamoja na watu wa idara ya wanyamapori walisaidiana kuhakikisha wanapandisha hadhi eneo la hifadhi.
Basi mwaka 98 ikawa ni hifadhi ya taifa Tanzania. Lakini wakasema tutafanya shughuli gani hapa? Wakaona kivutio kwa vyovyote itakuwa ni nani hao sokwe mtu, lakini na wanyama wengine ambao wapo, ambao ni mbega, tuna mbega mwekundu, halafu kuna nyani hao wa kijivu, lakini wako tumbili na ngedere. Kwa hiyo akasema hawa tuna wenyewe wataungana hapo, kwa sababu huwa kuna watalii wengine wanapenda kuona utalii wa wanyama aina hiyo, kwamba sokwe mtu yuko kwenye ngazi ya juu ya wanyama jamii hiyo. Jamii inayofuata ni hawa wanyama primate, wanyama jamii ya nyani, ambao ni hawa ambao nimewataja. Wakasema tukiyaunganisha hayo, lakini tukaunganisha pia na uzuri wa hifadhi, milima na mabonde na msitu wake wa asili ambao umetunzwa vizuri. Wakasema tutaviunganisha kwa pamoja, lakini kuna maporomoko huko ndani ya hifadhi. Kwa hiyo wakaona hifadhi itakuwa imekamilika. Kwa hiyo ndo wakaona wapandishe hadhi. Na baada ya hapo akasema sasa inabidi kuwazoesha hawa wanyama adimu ambao ni sokwe mtu, kwa sababu walikuwa hawajazoea binadamu. Kwa hiyo sasa katika kukaa kwao waliona kwamba sokwe mtu kuna vitu wanapenda. Ilikuwa kila wakiondoka wakiacha vitu vyao kwenye kambi, kwenye mahema, wanakuta vimechukuliwa. Lakini ilionekana hasa ndizi zilikuwa zinachukuliwa kuliko vitu vingine. Kwa hiyo wakaona wamepata njia ya kuwaweka wale sokwe mtu karibu na wao. Kwa hiyo wakaanza kutumia ndizi kuwazoesha wale sokwe mtu. Hilo eneo la maelezo hayo ya kuwazoesha sokwe tutawapa baadaye kidogo wakati tukiwa tunaenda. Kwa hiyo walitumia ndizi wakawazoesha, hatimaye baada ya miaka 10 wakaanza rasmi shughuli za utalii mwaka 78. Kwa hiyo watalii wakaendelea kuongezeka kuongezeka, na hadi sasa idadi ya watalii hao inakwenda ikiongezeka. Lakini kitu kingine ambacho kimeandikwa sana, tunajivunia kwamba hifadhi yetu ya taifa ya Gombe ni miongoni, yani ni hifadhi ambayo imefanyia utafiti kwa muda mrefu, na utafiti huu unategemewa dunia nzima, utafiti wa sokwe mtu na nyani. Hakuna sehemu nyingine duniani mtu atasema nakwenda pale kwenda kujifunza mambo ya sokwe mtu. Kwa hiyo utafiti sasa hivi unakwenda miaka zaidi ya 54 tangu wameanza utafiti hapa. Kwa hiyo katika kuitangaza hifadhi yetu tunalisemea hilo kwamba ni sehemu ambayo utafiti wa sokwe umefanyika kwa muda mrefu zaidi duniani. Kwa hiyo ukiunganisha hizi kwenye utafiti wanafanya nini? Kwa hiyo wanatafiti vitu vingi. Wanamtafiti sokwe mtu mwenyewe anavyoishi maisha yake, ambapo wamegundua kwamba sokwe mtu anatukaribia sana sisi, na hicho ndio kinachopelekea kwamba sokwe mtu akawa ni kivutio kikubwa cha kuwafanya watu wakaacha shughuli zao wakasafiri kutoka nchi mbalimbali ulimwenguni kuja kumuona. Ni kwa nini? Ni kwamba kwa sababu anatukaribia sana sisi kwenye muundo wa jenetiki, yani muundo ule wa binadamu wa kwetu unakaribiana sana na wa kwao kwa kiasi cha kuzidi 98%. Kizungumzia muundo wa kijenetiki ndio unamaanisha kila kitu. Kwa hiyo sasa wakaona tukisemee hicho ili watu waje wamuone huyu sokwe mtu anafanya nini. Kwa hiyo katika kuangalia kwamba anatufanana na sisi sawa, wakamwangalia ukiacha muundo wa kijenetiki nini tena anafanana na sisi, wakaona ukubwa wa ubongo wa sokwe mtu unakaribiana na ubongo wa kwetu. Na ubongo ndio unaomfanya mtu akawa na uwezo wa kufikiri. Ndio maana wengine akiamua kumsema vibaya mtu anasema huyu inaelekea ubongo wake ni mdogo. Kwa hiyo saizi ya ubongo wa kwetu ulionekana unakaribiana na saizi ya ubongo wa sokwe mtu. Kwa hiyo ina maana tunakaribiana sana. Lakini pia wakamwangalia sokwe mtu mataya yake yako vipi. Mataya ya kwetu yanakaribiana sana na mataya ya kwao, lakini bahati mbaya kidogo ya kwao yako chini kidogo kiasi kwamba hawawezi kuongea kama sisi hivi tunavyoongea. Kwa hiyo wanaongea, wanatoa sauti, wanawasiliana zaidi kwa vocals za aina mbalimbali. Tutawakaribisha wengine watasemea hilo baadaye.